Muhimu hawa watoto wafahamu historia ya nchi yao vizuri, na historia ya nchi hii kama nitakavyoeleza baadaye inaanzia na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tuwaombe walimu wetu wa shule za sekondari, hususan sekondari, wafundishe vizuri. Ndio maana tulibadilisha mitaala mwaka juzi, nadhani mwaka juzi tukaamua kuanza kufundisha, na ilikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, somo linaitwa Historia ya Tanzania na maadili yake. Huko zamani sisi tukisoma ulikuwa unafundisha historia ya dunia, si ya Afrika. Tukasema tuanze na historia ya Tanzania, watoto wetu waielewe vizuri. Huwezi kuwa kiongozi katika nchi kama hujui historia. Kwa watoto hawa ndio viongozi wetu hawa wa leo na kesho, na uongozi unaanzia huko mliko kwenye shule zenu, ndio uongozi unaanzia hapo. Na hatuwezi kusema viongozi wa kesho, viongozi wa leo. Nyie tayari ni viongozi. Na wajukuu zangu, watoto wangu, uongozi unaanza na kujua historia. Na historia unajua, unaanza na historia ya kwako mwenyewe. Wewe mwenyewe ukirudi nyumbani, anza tafuta diary, anza kuandika wewe ni nani, ulizaliwa lini na wapi, na nani alikuzaa, na familia yenu ikoje. Anza kuidescribe hapo, describe your own family. How many are you katika familia? Watoto mpo wangapi? Baba, mama, babake ni nani? Hivyo nenda trace familia yako, na historia inaanzia hapo. Kuna sababu kwa nini Mungu aliamua uzaliwe familia hiyo na sio ile nyingine. Ukitoka hapo anza kusogea hapo unapoishi, jamii yenu ikoje? Iandike kidogo kuhusu jamii yenu. Kuna kaya ngapi hapo? Mnaishije? Ukitoka hapo sogea kwenye kata, hivyo hivyo unaenda mpaka kwenye wilaya, mkoa wako na hatimaye nchi. Ndivyo unavyoweza kuijenga nchi yako.